Familia moja mtaani Ridgeways hapo Kasarani katika kaunti ya Nairobi inalilia haki baada ya jamaa wao kuuawa kwa kudungwa kisu na watu waliokuwa wanaendesha pikipiki siku ya Jumapili.
Kegai Githua mwenye umri wa miaka 24 alidungwa kisu akiwa katika barabara ya Ridgeways wakati alipokuwa anatembea kwenda nyumbani na kukumbana na wahuni hao waliokuwa wakitaka kumnyang'anya simu ya rununu.
Na wakithibitisha kisa hicho, polisi wameiambia NTV kwamba uchunguzi unaendelea.
Mwanahabari wetu Martin Mwangi ana taarifa hiyo ya tanzia.
Familia ya Kigan Githua mwenye umri wa miaka 24 ingali katika hali ya mshtuko kutokana na kilichompata Jumapili Oktoba tarehe 31. Kigan ambaye alihitimu majuzi na shahada ya teknolojia ya mawasiliano alikuwa anapiga guu katika barabara ya Ridgeways akielekea nyumbani na kukumbatana na genge la wahuni wanaodaiwa kuwa kwa pikipiki ambao waling'ang'ana kumpokonya simu ya mkono. Maskini alipojaribu kung'ang'ana nao ndipo walipomdunga kisu.
He was walking on a path that he has walked many, many, many times. Eh? And somebody from nowhere, the boda boda people, killed him. I appeal to all the authorities that are concerned. You need to do something. My Kigan did not go down for nothing.
It still feels like a dream that I don't want to wake up from. I'm like, how? Walking, broad daylight, how can this happen?
Kigan alipelekwa hospitalini na msamaria mwema na kutangazwa kaaga dunia alipofika.
This is a big loss. It's very devastating to the family. Basically, I'm at loss for words.
The patrols are done, but these piki piki people, they come in 5 minutes and they're out. So we need something like the piki piki, the policemen should also have motorbikes. They should, because these guys are in and out in a flash.
Familia inapanga ibada ya wafu Jumapili hii Novemba tarehe 6 katika kanisa la Ridgeways Baptist kuanzia saa 9 alasiri, ambapo watafanya matembezi ya amani kushinikiza wakuu wa usalama kuchukua hatua. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Starehe Fred Abuga amesema kuwa uchunguzi unaendelea huku washukiwa wakisakwa. Katika juhudi za kudhibiti utovu wa nidhamu, ajali holela holela na uhalifu katika sekta ya bodaboda, serikali ilizindua kanuni kadhaa mnamo Machi, ikiwemo kuwasaili takriban wahudumu milioni 2.5 katika vituo vya huduma kote nchini. Mpango huo ulianza pale msichana aliyekuwa anaendesha gari alifumaniwa na wenye bodaboda na kudhalilishwa kingono barabarani. Martin Mwangi, NTV.
Aha, jamani Frida, taarifa nzito.
Taarifa nzito hiyo.
Jamani, umeamka asubuhi mwenyewe, jioni umetoka kazini ama shughuli zako, narudi nyumbani nakutana na watu ambao si watu tena, manake utu umewatoka wakaingia roho za kutu, na ndio maana wanathubutu kufanya vituko na vitendo vya kihuni na kihayawani kama kile cha Ridgeways.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema na makiwa kwa jamaa na marafiki.